Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana na kamati yako ya wilaya ya usalama. Mmefanya kazi nzuri mkishirikiana na jeshi la polisi, TAWA na vyombo vingine. Wameuawa fisi 17 mpaka juzi, na fisi wengine wameuawa wakiwa na plate number. Juzi kuna fisi tumemuua anaitwa Mara namba 7. Maana yake kuna Mara namba 1 mpaka namba 2 mpaka namba 3, namba 4, 5, 6 na ngapi? Na 7. Sasa huyu anayemiliki hizi gari kwa kweli inasikitisha kidogo. Lakini mwingine tulimkamata pale mjini akiwa na fisi yuko hai, na tukamuuliza huyu kazi yake ni nini, anasema ni usafiri. Tulikuwa na RPC pale, anasema huu ni usafiri unanisaidia kurahisisha mambo yangu. Sasa sisi tuna magari, tuna bodaboda, tuna baiskeli, tena na fisi naye ni chombo cha usafiri. Hata Watanzania wengine wanatushangaa. Na mbali zaidi wamesema ukitaka afunge breki unamfinya mkia, ukitaka aongeze spidi unamshika masikio. Mwenyekiti Shija, tutoe elimu, fisi sio chombo cha usafiri. Fisi ni mnyama anayekaa wapi? Porini, ni nyara ya serikali. Sasa tukikukamata wewe upo na fisi, maana yake tumekukamata na nyara ya nini? Ya serikali, na tutachukua hatua. Nafikiri kwenye mitandao ya kijamii mmeona fisi Mara namba 7 ana trendi na amevaa cheni na hirizi. Sasa haya mambo sio mazuri na hayaleti sifa njema ndani ya mkoa wetu. Niombe waganga wetu wa tiba asili mlioko hapa mkatoe elimu kwa wale wachache ambao wanakiuka maadili na maelekezo ambao mmepeana, lakini serikali inatoa kwenu. Wajibu wetu sisi kama serikali ni kulinda wananchi pamoja na mali zao. Na mkoa wetu wa Simiyu ni mkoa mzuri sana, haupaswi kuwa na sifa ambazo sio nzuri sana. Tumeelewana ndugu zangu waganga tiba asili?